Viongozi wanasema hawana pesa. Bo sasa mimi nasema wewe nikuulize kwa na wewe swali, naweza kukuuliza swali moja. Wewe pale huko journalist eh? Wakati unaenda kukopesha pesa banki, ni mfano unakopesha pesa banki, wakati unakosa pesa ya kurudishia benki, unaweza tena kwenda kutafuta mkopo mwingine kwa wakati hauyakuwa na nani, hauyakuwa na ile ya kurudishia benki. Hauwezi ongeza deni juu ya deni, unasikia? Hauwezi ongeza deni juu ya deni. Ndio wakati kuna watu wengine wanaongeza madeni juu ya madeni, ile inakuwa shida kubwa sana, inakuwa shida kubwa, inakuwa shida kubwa. Na ile kama unasema wewe gishi ulisikia sema hawana pesa, mimi sijue ile mambo ya kusema kama hawana pesa, sina ile habari, sina ile taarifa, mi nadai pesa yangu basi. Ile ya kusema bo, inafaa kujua kama maisha mbele ya kukamata decision yoyote, mbele ya kuamua kitu yoyote, fikiria, inapaswa kufikiri mbele, hii inatafuta kufanya hivi itakuwa je, tutafanya je? Donc kama wanasema hawana pesa, sijue mi sijue ya konti yabo. Bon, angalia nani Zamalek ilimfukuza kocha wabo, walimpa milioni nani dola 300,000 wakapata nani yake. Donc mbele ya kumfukuza walijua kama kuna pesa kumfukuza. Angalia Simba, Simba alitoa kocha wabo ile ile siku walitoa kocha wabo, kocha wabo alipata pesa yake. Nani huyu Azam, wakati kocha wabo aliondokaka ile ile siku wakawapatia wote wa staff yabo wote wakawapatia pesa yabo. Ile ndio akili ya viongozi, hawezi fanya kitu bila kufikiria. Eh? Donc wale na kutayama mfano wanafikiria. Donc hawezi niambia leo kama gishu unaniambia mbona nani wana tunasikia kama hawana pesa. Mimi sijue kama biko na pesa hawana pesa, ile mimi sijue. Unajua FIFA ina sheria yake, ile ni sheria yenye inaandikwa moja mbili tatu, ni hivi, haiwezi enda pembeni. Ile ni kamili na ni reglement, munaita mkifaransa reglement FIFA, ni hivyo, unasikia eh? Ile ni mambo yenye haiwezi kubadilika, na njo ile mambo yenye kufatana na viongo wale wakubwa wengine wa Yanga tulisimulia nayo, nikawaambia unaangalia pesa nadai hivi ni kwa kusema kama hii ni timu mie, basi naifanya hivi tu kwa kufatana na wale viongozi gisi walinikosea heshima, ndio maana alisema basi balipe tu hii pesa hii kidogo ya na nani. Me kufatana na sheria ya FIFA kweli pesa nadai nadhani italipwa mara mbili, mara mbili, ile tunaita mkifaransa multiplier par deux, kufatana na sheria ya FIFA. Sababu gani? Sababu kuna mambo mengi yenye walikosea kufatana na sheria ya FIFA kuna mambo mengi yenye iko mi najua gisi FIFA inatumika, najua gisi FIFA inatumika. Nani aliniambia mambo yote president wetu wa federation wakati nalienda ku national team, nikasumulia na mambo, nikamuonesha hata barua yenyewe Yanga alituma mambo yote, akaniambia gisi mambo inakuwaka kule kunani ku FIFA. Donc ni ile ya kuonesha kama nani sheria ya FIFA ni kitu ingine mbalimbali sana tofauti na gisi mambo inapitikana kuma timu.